Karibu sana mtazamaji wa Raylisha Online TV na nikukaribisha kunako taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kuchukua nafasi. Subscribe channel yetu at Raylisha Online TV, lakini pia mimi naitwa Kevin Novati. Bonyeza kengele yetu kwa ajili ya kuweza kupata notification yetu pale ambako story inakuwepo kunako channel yetu. Baada ya mama yake Lady Jaydee kufariki dunia, Lady Jaydee kufanya tukio kubwa la kushangaza na la kupongezwa na Tanzania nzima. Hii koje ni taarifa ambayo pia tunaona tukusogezea kupitia Raylisha Online TV. Nadhani katika nchi yetu ya Tanzania na hata duniani kote tunapotaja magonjwa makubwa yanayosumbua watu wengi, basi ugonjwa wa kansa ni moja wapo ya ugonjwa hao, ambako pia kwa nchi yetu hospitali au vituo madhubuti vya kudhibiti ugonjwa huo vipo vichache. Kwa kile kinachosaidia ni kutokana na ugonjwa huo kwa usio rahisi kutibika na hakuna popote ambako tayari pamepata solution hiyo. Pia sababu za habari hii ni kwamba mwanadada Lady Jaydee amefanya kufungua kituo cha afya maalum kwa ajili ya matibabu ya kansa, ikiwa ni kama njia mojawapo ya kuwasaidia watu wenye matatizo hayo, kwa sababu amekuwa akijua shida na mapito aliyokuwa akiyapitia au akiyapitia wagonjwa hao akiwemo mama yake. Tukirudi nyuma, ikumbukwe kuwa mwaka huu msanii mwanadada Lady Jaydee alimpoteza mama yake mzazi kutokana na matatizo ya ugonjwa huo kansa, na inasadikika alipata uchungu mkubwa, huenda ndo sababu ya kupambana kufanikisha kusaidia wenye matatizo ya ugonjwa huo. Lady Jaydee anasema kuwa wazo hilo limekuja baada ya mwanadada huyo kuhangaika sana na ugonjwa wa mama yake kwa muda mrefu, huku akishuhudia maumivu aliyokuwa akiyapata mama yake mzazi mpaka anapatwa na umauti. Lady Jaydee anasema, "Yesterday I opened a ward under my name at Texas Cancer Center in Nairobi, Kenya. This has made me cry." Kuuguliwa na mama yako na kumuuguza na kumwangalia mpaka na kufa sio swala la mchezo. Nikisikia neno kansa tu naanza kulia hadi basi, na pia nikikumbuka tena naanza kulia hata masaa 3 mfululizo. Ila Mungu ataponya maumivu yasikie kwa jirani, wala usiombe yakukute. Hayo aliandika Lady Jaydee. Hivyo tunaamini kupitia kituo hicho chake basi Waafrika pamoja na Watanzania wengi wanaweza kuwa wanasogezewa matibabu karibu zaidi kuliko kule kwenda nchi za mbali na bara letu la Afrika. Tunaamini pia juhudi hizi viongozi wa Afrika wakiwa ni marais na viongozi wengine watampongeza Lady Jaydee watakapojua jambo hili. Sisi tunampongeza Lady Jaydee kwa juhudi nzito ambazo pia ameweza kuzifanya, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya kuonesha kiasi, lakini pia maumivu aliyokuwa akiyapata baada ya kutengeneza hospitali ya matibabu ya kansa. Hii ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuonesha namna gani ambavyo Lady Jaydee ni legend, lakini pia imemuuma kiasi gani na kuona umuhimu kiasi gani kutengeneza hospitali hii. Maswali mengine naamini yamejibika pale ambako wengi walikuwa wakijiuliza ni kwa namna gani basi Lady Jaydee ameweza kufanya jambo hili. Yote yamewezekana. Niseme pole, lakini pia hongera kwa hiki ambacho umeweza kukifanya Lady Jaydee the legend. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu kwenye Instagram yangu, subscribe channel yetu, bonyeza kengele, lakini pia upate notification popote pale ulipo. We live, we love.
Kwa habari za burudani, siasa, michezo, makala, simulizi mbalimbali, uchambuzi wa magazeti na kujuzana mambo mbalimbali usiyoyajua, tafadhali subscribe channel ya Raylisha Online TV kwenye YouTube. Pia hakikisha unabonyeza kikengele kwa ajili ya kupata notification pale tu habari inapowekwa kwa muda mwafaka. Tafadhali tumia linki hii kuweza kufanya hivyo. Asante.